Yenyu inakuwaga ya maana sana. You know it is very wrong if you are desperate and you show it online. It is something to be desperate. It is something else to show it online. You know, yani sijui, do we? It is something else. Kuionyesha online it is something else. Mtu kanane, mamako aitwe malaya, mara sijui nini, uko na miaka 20, unaenda unaolewa ka bibi wa pili, mpaka unafosiwa ufanye challenge, I'm not the birthday girl, I'm the birthday girl's co-wife. And then mnaenda huko, mpaka inasema mpaka sijui, mpaka mnaigisha wazazi, mpaka mnaigisha mafamilia, adu matali ma, alafu tena mnakuja tena mnabebwa kama matako hivi, mnabebwa ujinga. I saw Baba Talisha post something na akaambia wasichana, watu wanaweza fanya hizi vitu chini ya maji. Mtoto mdogo ako na miaka sijui 21. Yeah, ako na miaka 21, 22. Siwezi judge Richard na hata haezi kataa, lakini ndio maana nasomea akina Diana Rose na hiyo rika ya hao wamama. Kwanza wamama wanaenda kwa Diana Rose. It's time mtu anajua when I do this, is it showing, is it portraying a good picture online? Niguo gugaga, is it even portraying a good picture? Tole, nimeona saa ako na ujinga. Na unajua mimi sikagi hapa na wamama wajiga. Nimeona ako na ujinga, please toa mute, tupe huko kwa ede kwa Diana akaandike na capital letters huko. Here we don't write capital letters and we do not copy paste messages. Ukiandika moja naona. Hauwezi shida ukicopy paste. What do you want? Attention? Mimi sikuna ni kiki urumam. What's wrong? Rachel Otuoma. Rachel Otuoma, what's wrong with you? You think mimi ni Diana ni shida hapa? Eh? Eh? She came, I loved it. Rachel is my sister, I'll forever be with her. Mumupige, yani unajua hawa watu walikuwa, unajua hiyo. I hate that platform sana. Inakuwa na watu wajinga sana. Unakuta mama wakubwa wanatukana. Sasa hiyo ndio mnataka nifanye? Sasa nikae hapa tutukane Rachel. Wenye nimeona mkimtukana kwa interview ya nani? Amefanya interview na nani? Those we just na mutikana corona ngoro hiyo. Na mimi nataka niwaambie watu wetu, especially Team Githaiga, do not go out there showing hate. Never show hate to anybody. Usiwahi. Msiwahi. Hizo makomenti ya tunaenda kwa Ankush, unaandika hapo makomenti. Hebu jiulize. Mtu akikuja angalie hii komenti, mama rika yangu atanibeba aje? Mwingine unaenda unakuta ni kamama kamechakaa, kamevaa ile uniform ya blue. Eh? Sisemi watu wa Gulf ni wabaya, lakini kamevaa ile uniform ya Gulf. Eh? Na kanaandika matusi. Sijui makeup imefanya nini, sijui unajua yako na makeup yako Kenya. Si mwachane na hii vitu. Alafu she is a fellow woman. Ni mtumia tawe. Ni mama kama wewe. Mnasikia gaji na hiyo nini yako? Githaiga kanyagane na yeye. Wewe ni ya nini? Na unajua hakuna kitu baya just because you hate and because Diana hates and because sijui nini na ultimatums. By the way, wacha tuulize mshene kidogo. Walipatiwa 700,000 yenye walikuwa wanaitisha ya mataga. Nilisikia kusema unipe by Friday or else. Walipewa. Walipewa wale wa mama wake. Walirudishiwa. Eh? Walituletea ile picha ya kofi. Ati Rachel anapiga Otuoma kofi na mama mko hapo. Hey, I knew, I knew. Akina Grace Amos, shame on you. Shame on you. Nyinyi wote akina Margaret Thatcher, shame on you. Wengine just shame on you. Just shame on you. Just shame on you. Na mko hapo mlikuwa mnacheka. Ilikuja. Mko hapo mnadanganya watu. Na mimi nimwambia wao ni mashushu. Hawa ni mashushu wazee. Wameenda kwa ni kama ile nitakuwa kwa his corner, eh? Ile kona ya watu wazee ambao wanaendaga kutoa stress na wanatoa stress kwa watoto wadogo. That is where they go and fight of how old Rachel is. Wa mama. Ni mzee, hana makeup. Sijui miguu yake imeparara. Sijui, aren't you ashamed of yourself? Shame on you, by the way. Just shame on you. Hata mkue mko majuu, just shame on you. Shame on you, by the way. Hiyo natakaga sana kuambia. Nikiwasikiza makamuno, nikiangalia miaka ya Margaret Thatcher, ufai kuwa hapo mama mkubwa. Leki hata acha nisiongee sana. Lakini you are an embarrassment and you should ask yourself, at my age would my son be proud akiona kile kitu mama yake anafanyaga hapa? Would they be proud? Mnatuambianga I'm a mother of one, I'm a mother of two, sijui I'm a mother of what. Would your children be proud To see their mothers wanapiganaga na mashoga TikTok, wanapigana na watoto wadogo? Would they be proud ati wanaambiaga mama ati endeni mkabroke? Hata huko ati mtapas, would your son be proud ati kazi yako ni kutumwa na kapunyi ukabroke watu? Thaingi muhuthagire mutwe. Tumia kakichwa kidogo, unaona yenyewe. Unajua hata kama hatuna akili, tunatumia kidogo, unaona yenyewe hapa. Am I embarrassing myself? Even if nobody is watching you, uko peke yako kwa nyumba. Is it fair at your age, saa 9 usiku, Githaiga anadinywa, mwingine anatafuta coin, wewe uko hapo kwa kapunyi? Ah, giai mitwe, giai mitwe, giai mitwe. Kwaria ma, saa 9 unafaa kuwa unaomba Mungu akuondolee laana, Mungu afanye mtoto yako akue, yani watoto, alafu kuoria Ngai, kwa nini mtoto yangu anakuwaga wa mwisho kwa class? But sasa hata Mungu atakubariki saa ngapi wakati mama ya Githaiga analala akipiga magoti akiniombea, wewe na wewe uko TikTok ukiblock Githaiga. Unajua mimi niko na baraka ya mama yangu, wewe? Ankush una record. Ankusha kuku. Ankush, nataka nikuambie. Nimekuwa kwa platform yako hapo ya show. Ndio nilikuwa nawasomea. I never liked those comments. Zingine nikienda kuona hawa mama and I was like, my God, my God. Si mtu wa spend time abie Mungu amsaidie. Hello boss, dunia duara, tulikuwa tunakunywa chai yako hapa. Tumeambiana hivi, kuna vitu zingine mnafanya si vizuri. Hawa vijana wadogo achaneni nao. Nama mkifanyana mapenzi, ikuwe chini ya maji, ni muramashonorithia. Mnaibisha hawa watoto. Kuongea ukweli, watoto wengine hata hawajajua kumwaga. Unajua TikTokers will judge. Tunajua tu the enemy is the pocket, the poverty is the enemy. Wacha tu nimwambie. Si tulisema tutamwambia akikuja. Si tumwambie tu kweli. Kuongea ukweli, wa mama wako hapa, kuna mama tu ananiambia Githaiga tafadhali. Hawa watu wanaweza fanya hizi vitu chini ya maji. Mtoto mdogo ako na miaka sijui 21. Yeah, ako na miaka 21, 22. Siwezi judge Richard na hata haezi kataa. Lakini ndio maana nasomea akina Diana Rose na hiyo rika ya hao wa mama. Kwanza wa mama wanaenda kwa Diana Rose. It's time mtu anajua when I do this, is it showing, is it portraying a good picture online? Niguo ngugaga, is it even portraying a good picture? Wewe ndio unafaa kucontrol. Unafaa kucontrol. Huyo ni mtoto. Nimeona ma comment section and I was like, my God, this is not fair. Hata kama mapenzi ni mapenzi, hata akina Tizian wako na wamama, akina Kizi, lakini wanafanyanga chini ya maji, wanaficha ficha huko. Sasa tunaenda TikTok, enda Facebook uone, tunachekelewa. Ati TikTokers is the only place where we have improper fractions of relationships. Sasa nilisema sitaki kuongea mambo ya mapenzi sana, but that one I had to say it. That one I had to say it the way it's supposed to be said. Sijui venye ingetoka vizuri ama ingetoka vibaya. I don't know how to say it, but I think unajua hawa watoto, na nimeambia gifters wote, na Magda alikuwa hapa nikisema, na hata pia Wamwite alikuwa hapa, na ndio maana sikuwa nataka kusalimia gifters. Nikasema Mungu akikubariki na Mungu amekubariki, and you really love somebody and you really want a future, or you really think that this boy I want to build up with him, please, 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 tafadhali jaribu kumprotect. Jaribu kumprotect. Imagine mabeshte zake. Imagine huku ije wa mabro. Unajua, yes, yeah, endelea, endelea, lakini chini ya maji ni gutheka maratheka. Ile siku imagine siku yenye Richard atakanyagana na Githaiga. Niambie tu venye nitatumia maneno yenye nitatumia. Si nitatumia maneno kilo 10. You know. That is it. Nitatumia maneno kilo 10. Ngamwira we thiĩ nyuaga mata makũrũ, we wĩkaga. Don't embarrass them. Don't embarrass them. Just feature, feature. And I'm not saying that don't love. Penda nini? But feature, feature. Yeah, feature, feature kama ni mapenzi, that is. Kama ni mapenzi. Na mimi nakuambia that is what we were talking. Okay? That is what we were talking here. I don't understand, but true. I will try to talk in English kidogo. But it is some of these things. Hithanai, hithanai. Nikasema huyo mtoto ako na wazazi wake, ako na masista. Imagine ukiona brother yako wa miaka 22. Kuongea ukweli. Nimesema vibaya lakini sijui kama imetoka vibaya, lakini I really hope. Na nimesema chai ikikuja nasema tukunywe venye inakuja. Frapa, hata at least frapa. Unajua hata heri frapa kidogo. Frapa ni unaona no atwarithie ngari iria pale unaona haka hata sijui kama kameanza kumwaga. Na mimi sijui.
Na hii TikTok tafadhali. Unajua mimi naweza ona. Mimi naona, tuambiane ukweli. Tuambiane tu ukweli. Si ni Marion. Tuambiane tu ukweli. What is the common factor hapo katikati? Tigane muruthiri kangekuwa hapo. Tuambiane ukweli. So mimi nikiona hivyo, it forces me, and I'm the only person who can tell them. And I'm the only person who can look at gifters and tell them, please our people, please our gifters, in as much as you give us lions, we come here because we are poor. Please our people, don't take atisa ninapeaga GITHAIGA lion. Sasa baka washana nayo. Washana nayo, fisha fisha. Fisha fisha maneno ingine. Huto tudogo ndio tubaya. Okay, mimi sijaka, by the way, mimi sina shida na mapenzi yao. Sina shida na mapenzi yao. I really don't have a problem with people loving because najua hata hakuna mzuri. Huku ije kila mtu ako na mama, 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 mama. Huyu ananiuliza account ya Triza, is this Meta? Hapo umeona ni Meta, tunakunywa chai, wakana ku account ya Triza. Hapa ni Meta. Is this Facebook Meta? Unajua mimi nikiona ukirepeat me comment mara mingi na bidigi na kujibu tu. Guys, ladies and gentlemen, tafadhali tafadhali. Mimi hiyo ndio nilikuwa nasema. Dunia, that is my point, because I know somebody has told you I'm addressing you. And I've said it and I wanted to repeat hata ukiwa hapa. And I want to repeat even to other gifters who are here. Let us protect these young brothers of ours. They are our brothers. They are our sisters. Let us, I'm not saying let us not love, but let us protect them. Hasa imagine mambo inakuwa kama ya Bugwa, ati unikome Richard. Umekuja kujoin. Sasa ona, sasa ona. Imagine sasa ona. Sasa ona kamekuja. Kafukusui kako, ona kamekuja. Hata hili dunia akiwa hapa anaweza niogeresha. Richard, kababa. Hey! Huyu mtoto ako na mama. Dunia we ni mama umezaa. Ukiona mtoto yako wa miaka 20 ako na mama anatoshana mama yake online, ungesikia aje? Now that they have come, wacha niwapee dose. Wacha niweke maji chini nichukue tumbler. Sikamekuja. Kalishadi, tafadhali Kalishadi. Washa. Hey. Hey, hey, hey. Ebu ondoka hapa Richard. Ebu ondoka hapa kabisa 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 please. Ebu ondoka hapa kafukusui. Wacha tu deal. Wacha tu deal. Ebu ondoka hapa please. Please, wacha na mimi. Enda kabisa. Enda kabisa. Simu. Amepiga simu, hataki drama najua. Unaona mama anapiga simu. Si unaona? Kalicha toka hapa. Toka kabisa kabisa kabisa. Please. Usikuje hapa kutuma ni kunini. Please, toka. Enda tu na huko. Okay? Enda tu na huko. Please. Ni sawa. Ni sawa. Wacha katoke kaende na huko. Wacha katoke kaende na huko. Please, enda tu na huko. Sitaki kukaa kama nitakaa kama itakuwa personal. Okay, pick. Hapana, ni dunia amenipigia. Siwezi pick nikiwa hapa, ikiwa WhatsApp. Haya. Leave them oye, mimi sijawagusa. This is GITHAIGA wa chai. And here we must drink tea. Na tukiona wakileta chai tunaileta. Hapa ni kukunywa chai. Hata Tizian, my crush, kalikuja na mama na tulikunywa hiyo chai mchana peupe. We have to drink. So ametuletea online. Si ni TikTok. Si ati ni mambo ya siri, si ni TikTok, so wanarambana kwa mavideo. Si lazima tuone kama inakaa hivi, si hata ya Hannah Benta tunakunywaga na Hana ni my bestie. Sina kanyaganga hata ya Hana tunakunywaga. Tunaweka sukari. Mkituletea mapenzi, in fact, si mnafanya hivyo ndio tuone. Si mna post ndio tuone. Ndio tupate mawaidha na tuwapatie feedback. Sasa lazima tuwapatie feedback. Okay? Chai ni chai, lazima tukunywe chai, okay? Lazima tukunywe chai.
Niki giki? Ah, chai lazima tukunywe. Hasha haina nginya tukunywa. Mlituletea chai, wacha nikuambie leo. Meru Pretty is my bestie. If tomorrow Meru Pretty akuje hapa wanapendana na sijui nani, lazima tukunywe. Hata ya Rachel Tuma natafuta sana na Menace. Natafuta sana. Lazima tukunywe. This is TikTok. We must drink it. Brush meno, ambia mzee wako. Mimi niko na wangu. Amelala hapa. Wewe ambia wako, alafu mbaie simu na muwekee batata, umwambie ingie live umwangalie na meno yake ya white. Yangu washana nayo. Mimi si mzee wako, madam. Tera muthuri gwa atiriri aingie live, akae online, umwangalie, bas umtaptapie. Githaiga hata akuragi no. Hiyo ujinga ya kina Kapunyi unapeleka huko? Huyo lazima ni mama wa Kapunyi, lazima tu. Watu wa Kapunyi unawajuanga by their even the way they behave. Wanakanga kama yeye. Najaribu kufanya, kuna kitu inakuanga hapa inaitwa grind. Okay. Haya. Twende naro. Githaiga mambo. Sasa watu wa Kapunyi wanakuanga hivyo. I'm telling you, old, hopeless. Wengine wao wengi kwanza mabwana, wengine walimaliza, wengine waliua, wengine na mena tuthuri tukuruku America. Unajua kwa nini wanakujaga hapa live the whole night? Ni tuthuri twao. Kazi ni kupaguzwa huku. Na kuwekewa hivi. Unaonaga anakujaga na kitu kuwekewa hivi. Hivi. Ucio niguo wira wao. Pandisha Boscan. Boscan ako hapa. Githaiga hujatosheka. Ah. Chai lazima tungekunywa. Boscan nilikuwa nasema chai lazima tungekunywa. Tulikuwa tunakunywa chai ya Dunia Duara na Richard. And now that they have brought it, mimi nikasema nitaikunywa na nikatoa maoni yangu. Hata siku anataka kuikunywa, ni maoni tu nilitoa. Ni maoni tu nilitoa. Na kwani ni vibaya kutoa maoni? Watu wakipendana si tunatoa maoni hata ya Kioi. Si tunatoa maoni ya Kioi lazima. Chai ya Sabrina. Sabrina nimesema hiyo relationship yao mimi sielewangi. I don't know girls, sijui, sitaki itoke vibaya, but girls, mnajua yenyu inakuwaga ya maana sana. You know it is very wrong if you are desperate and you show it online. It is something to be desperate. It is something else to show it online. You know, yani sijui, do we? Ah, it is something else. Kuionyesha online it is something else. Mtu kanane, mamako aitwe malaya, mara sijui nini, uko na miaka 20, unaenda unaolewa ka bibi wa pili, mpaka unafosiwa ufanye challenge, I'm not the birthday girl, I'm the birthday girl's co-wife. And then mnaenda huko, mpaka inasema mpaka sijui, mpaka mnaigisha wazazi, mpaka mnaigisha mafamilia, adu matali alafu tena mnakuja tena mnabebwa kama matako hivi, mnabebwa ujinga. I saw Baba Talisha post something na akaambia wasichana, look for money. The things I have seen girls go through because they don't have money in those Kilimani. Unajua siku hizi Baba Talisha anakunywa Karen Kilimani. Si mnajua ashaingia kwa ile kamiti. Ile kamiti watu wa mlima, si mnajua. Baba Talisha ashaingia kwa kamiti. Ni sawa tu, ako sawa hapo. Sasa anaendaga na huko, Na huko na huko. Na akasema the things I see girls go through, it's too much. I'm telling you, Cindy is 100 and 1,000 times better because Cindy hakuna pesa Cindy anatafuta. Cindy ni mboro na mapenzi. Na Cindy ni mtu amekuwa maraya kama mimi. Ako na experience ya mamboro kadhaa. So kabla settle, it can even be hard. For Cindy mimi sina hata ubaya na yeye, lakini hii ingine ati wasichana mnajifanya huku nyinyi ndio warembo. The most beautiful girls on TikTok. Mnafaa mkwe mna wanaume. Mnatuonyesha wanaume wenyu. We want to see my sisters being married. Mimi sitaki kuona masista zangu wanadinywa east, left and center na hawa watu ya America. That is the same thing I was saying. Nika hiyo kayakalisha udi is something else. Mnajibeba ujiga, mnajiaibisa huku. My wifi is going. Kwa nini inaenda? Naambiwa wifi inaenda, haitaki tukunywe chai. I'm telling you the truth. Hii mambo tuasheni. Jifiche kidogo. Ficha mzee wako, ficha. Unajua tuli nao tunataka, lakini ficha ficha. Girls, stop this. Men, stop it yo. This thing is giving, inapeana Zimbabwe. Inapeana Zimbabwe, ile Zimbabwe ina yani kiu gyaku yani urenda gwikwo ni yani Okay, what is the difference of Githaiga mwenye anasemaga yeye ni malaya na hawa? Difference ni gani? Sisi wote ni sex workers. Sisi wote ni sex workers. Kana tuitikire atiriri, wacheni kujiita ati ama girl with favor. Tuite maraya. Ithuothe, si ndio? Ni maraya, gutiri kindu kingi. A sex worker is a person who sells sex, exchange sex for money. Hiyo ni sex worker. Hii wasichana warembo warembo, na mnajua ati mnakufia ati huyu because he's a gifter, because he has money. Hiyo ni umaraya. Tuko wengi makahaba hapa TikTok. Na kama ni kahaba hapo nitasupport. Because sex work is work. Hiyo ukahaba nitasupport. Lakini pia hii ya girls of favor, girls of favor, Hii girls of favor hapana. Hii ya sex work tunawaambia tu kweli. Tuko makahaba mengi sana. Makahaba wote. Wote kahaba, kahaba, kahaba. Na mtu atakuja kusema nilimuita kahaba, aniambie what is the difference. Okay? Hakuna ati small girl big god. Hapana, hapana. Hakuna hiyo small girl big god. Tuitikie tu tuko kazi. Na mtu asii kuona ati wewe ni SW, atione wewe ni sex worker, hapana. Heri mwenye anajitabua. Kafa ule augaga anajitabua kuliko hii mnatuonyesha huku. Hii yote ni umara.